Utalii wa kimatibabu kwa kweli umefika katika kanda sahihi, kanda ya kusini. Ni ubunifu wenu sasa watendaji kusema tunataka utalii wa aina gani wa kimatibabu. Mngeniuliza ningekwambieni yafanyie mambo makubwa matatu kama ni mpango. Kwanza ni pediatric, kwa sababu watoto wanataka matunzo, watoto wanataka afya iliyo salama, watoto wanataka hewa iliyo safi. Hospitali hii ya kanda ya kusini yote yanapatikana. Lakini nataka watii kina mama na kina baba ambao wataweza kuwahudumia. Kwa kweli watumishi wa hospitali hii hawa wachache 185 ambao mpo, mnaweza kuifanya kazi hii. Kwa hiyo tukisema tunaleta utalii wa matibabu wa watoto, kwa kusema kweli mtakuwa mmetendea haki. Lakini la pili ni mama wajawazito, wanataka sehemu ambayo ina utulivu. Tangu tumetoka mpaka tumeingia hapa, mmesikia zogo, mmesikia kelele, mmeona uchafu chini. Wanahitaji kina mama. Mtoto anapozaliwa akija tu akilia ng'aa, anaambiwa umeona mazingira haya, mazingira masafi, mazingira matulivu, naye anayachukua, naye atakuwa katika mazingira haya. Lakini tatu ni wazee wetu, kuwe na wingi maalum ya wazee, iwe ni senta basi ya kuwapa matibabu wale wazee wetu ambao wana watu wazima, ili tuwarudishe nao kwenye umakamo, watoke hapa wakiona vyuo, wakipata matunzo mazuri, wakipata matibabu yaliyo salama, tutakuwa life expectancy itakuwa inaongezeka. Niwaombe PBZ muwe salama na wao, muweze kukaa vizuri. Tunakuja na e-health. E-health tunaanza katika hospitali zote 11. X-ray itapigwa Zanzibar, lakini tutataka ikasomwe kanda ya kusini. Kwa hivyo ili kanda ya kusini ikafanye kazi vizuri ya kusoma x-ray hiyo, wasomaji wao wana utulivu. Mtapokuwa mpo hapa PBZ, mnatoa huduma ya matibabu kwa e-payment ya sasa hivi, na wao watafanya kazi vizuri. Kwa hivyo tuombe tu, sisi tuko tayari kushirikiana na nyie, hata kama kuna vifaa vingine vitakuwa havipatikani kutokana na hali ya fedha, PBZ iko tayari kutoa mkopo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vifaa hivyo vipatikane ili yale matibabu yaende vizuri.